Haji Manara, msemaji wa klabu ya soka Yanga, leo pia amefanya mahojiano maalum na Clouds FM akizungumza kuhusiana na michuano mbalimbali, lakini hatimaye pia lile jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa sana kuhusiana na Haji Manara yeye na Priska Kishamba, mtangazaji wa Clouds FM, kuhusiana na kile ambacho kilitokea wakati yupo kwenye klabu ya soka ya Simba. Haji Manara mara kadhaa alikuwa akimnyoshea vidole, lakini hata Priska mwenyewe alikiri kwamba Haji Manara amekuwa na wakati mbaya sana dhidi yake wakati akiwa kwenye klabu ya soka ya Simba. Lakini maisha yanaendelea, sisi ni binadamu na chochote ambacho kinaendelea pia basi hakuna budi kusameheana ili mambo mengine yaendelee inapobidi. Pia basi ukipata fursa kufanya hivyo ya kumsamehe mwingine ni uzito, si ndio bwana? Ni jambo la kheri sana kama ambavyo amefanya Haji Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga. Ameandika machache sana kwenye Instagram yake kuhusiana na Priska Kishamba, na kama nakumbuka vizuri, Priska Kishamba alikuwa na mengi sana kusema. Kama nakumbuka pia alishakupiga picha na Barbara na nini, wakayamaliza na kuomba radhi, lakini ndo hivyo. Lakini Haji Manara ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Facebook, kwenye Instagram pamoja pia na Facebook kwa ujumla, ameandika mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kiliitwa kwamba ni beef baina yake na Priska Kishamba. Ameandika machache kwa lugha ya Kiingereza, kwa hivyo hapo ni tafsiri isiyo rasmi sana kuhusiana na kile ambacho amekiandika. Ameandika hivi kwamba maisha yanaendelea, sawa, linapokuja pia swala la mpira wa miguu pamoja na taasisi zetu, tunahitaji kuweka utu kwanza ama utu mbele na kusahau mapito au mabaya yote yaishie kutokea wakati uliopita. Lakini mimi na dada yangu sasa hivi tupo katika kipindi cha maridhiano au tupo katika wakati mzuri, amani, na tunafikiria mbele zaidi katika mafanikio makubwa. Ameandika hivyo Haji Manara. Hiyo ni tafsiri kama ambavyo nimekuambia kwamba sio rasmi sana, na Kiingereza chake ni kama ifuatavyo kwamba life has to go on when it comes to football and our institutions. We need to put humanity first and forget grudges and that happens a long time ago. My sister and I are now at peace and looking forward to success future. Ameandika hivyo kabisa Haji Manara. Lakini kama ambavyo nimekuambia kwamba hii inaashiria kwamba tayari mambo yameshakwisha na maisha sasa hivi yako vizuri sana, pamoja na Priska Kishamba, ushirikiano ambao aliahidi kuutoa akiwa kwenye klabu ya soka ya Yanga, basi Haji Manara ameanza na yule ambaye alikuwa akizungumza kwamba alimkosea heshima Priska Kishamba, na hapa kama ambavyo unaangalia wameshikana mikono, maisha yanaendelea vizuri kabisa na Priska Kishamba. Bwana, tumekupa kwenye HTM News, tunaamini kabisa maisha lazima yataendelea rafiki yangu, lakini Haji Manara alipokuwa Simba mambo yalikuwa moto.